Pacha, naona umeamka na mambo yako ya internet ma social media. Yaani pacha, unapenda sana kuchati wewe. Yaani Kimega, leo nimepata bonge la zari. Kuna mtoto mmoja mkali na chati naye hapa, ananiambia anataka kuja kunitembelea. Nimemtoa huko mjini Facebook. Sema wewe K Kimega, una roho mbaya sana wewe. Yaani mambo mazuri kama hayo unafaidi peke yako. Kweli unashindwa kunifungulia mimi maakaunti ya Facebook na mimi niingie kwenye ma messenger nichate na watoto wakali. Kimega, nimesha kufungulia akaunti zaidi ya 50 na zote umesahau password. Sasa unataka nikufungulie akaunti gani tena jamani? Ebu acha malawama ya kijinga. Nisikilize, mimi sina muda wa kukaa, naenda zangu makazini. Si unajua mimi ni mtu wa kazi, siyo kama wewe jobless. Sasa huyu mtoto anaitwa Julieta, atakuja hapa mida ya saa 9. Akija mimi nitakuachia hela. Hakikisha unamkarimu na kumtunza hadi nimkute salama. Umenielewa Kimega? Ah, nimekuelewa wewe. Kwa hiyo nimtunze vizuri hadi pale utakaporudi buraza, si ndio? Ndiyo. Sasa mbona unaniuliza majibu? Na nisikilize, leo nakufungulia akaunti ya mwisho. Ukisahau na hii password, usije ukanisumbua. Mimi sina muda wa kushika password za mtu kichwani. Shika password zako mwenyewe. Hapo sasa pacha utakuwa umetisha. Tatizo na mimi nina ugonjwa kama wa mafuriko. Mafuriko rafiki yangu, kila akifunguliwa akaunti na yeye anasahau password. Basi mimi na yeye tukae sehemu moja, tuwachane na hayo bolaza. Wewe maliza kila kitu, nipe maakaunti na mapasword sasa hivi nitakilemu. Na watoto wazuri watanikoma, maana mimi naingia Facebook kwa sababu ya mademu blaza. Mambo ya marafiki marafiki kuchati na wanaume wenzako, mimi muda huo sina. Kwa hiyo hapo kwenye marafiki braza, niyekee mademu matupu, usije ukaniwekea sura la lijanaume hata limoja. Sema wewe Kimega, wewe uwe makini na kupenda sana wanawake ovyo. Kuna magonjwa utakuja kufa wewe. Kila siku nasema na wewe, tafuta mwanamke mmoja utulie naye kama mimi kaka yako. Huyu mtoto nimemtongoza miaka 2 kwenye Facebook, na leo ndo tunakuja kuonana. Wewe kuna muda mwanamke siku hiyo hiyo unamtongoza na siku hiyo hiyo unaenda kumla. Yaani pacha leo kanipa mtihani mkubwa, haijawahi kutokea. Kulinda hela na mwanamke. Bora angeniachia hela ningezilinda, ila huyu mwanamke ataleta lawama.
Kimega mpenzi, nimefurahi kukuona live. Unajua, siku zote nilikuwa nakuona kwenye simu kupitia Facebook. Jamani, kumbe ni handsome kweli. Mimi nilikuwa nadhani ni filter.
We, filita wapi Maimuna wewe? Mimi situmii mafilita. Mimi ni handsome original. Si unanitazama mtu na matimba lendi yangu.
Hii, mbona umeniita Maimuna?
Yaani na mimi nachanganyikiwaga kweli. Muda huu tu najikuta eti jina lako limenitoka ghafla binivo. Unajua Maimuna ni jina la bimkubwa, limenikaa sana kichwani, mara nyingi nalitajataja tu bila sababu.
Oh, basi hata hivyo mi sikai sana, tufanye haraka haraka, nataka kuwahi nyumbani baby.
Sasa kwani mimi nilitaka tuchelewe? Mimi mwenyewe mtu wa chapu kwa haraka, yaani mambo ya haraka nayapenda kweli. Pasije pakatibuka hapa mambo yakaharibika.
Asante Kimega mpenzi, nimefurahia huba lako. Nilikuwa nakosa mambo. Sasa baby, mimi naondoka, nipe ile hela ulioniambia.
Kumbe kuna mahela nilikwambia nitakupa. Mimi nilisema nitakupa wewe hela. Jamani, hebu kumbuka vizuri.
Ndiyo baby, ulisema utanipa 1 milioni leo.
He, 1 milioni? Yaani 10,000 10,000 unazihesabu ziwe 100. Jamani, mimi huyo. Ila haina shida kipenzi. Mwanaume lijali haogopi kuonga, japo nilisahau kama nilishakuahidi nitakupa milioni. Nitakupa kwanza 200,000 uende, alafu hela nyingine tutajua mipango inakaje, nitakutumia au utakuja kuichukua.
Sawa K, ila usisahau, si unajua nina shida ya serious darling.
Kimega, mbona hapa Julieta anasema alikuja na anafurahi kwa penzi langu tamu na zuri, na wewe unanambia mgeni akuja, inakuwaje? Huyo Julieta naye akili yake itakuwa inameremeta, anachanganya mambo. Amefika hapa saa ngapi? Ebu achana naye, muulize vizuri, labda kuna sehemu alipita amechanganya. Yeye anasema amefika hapa na simu yake imezima, kwa hiyo na chati naye kwa mtandao kwa Messenger. Anasema amefika hapa na anafurahi kwa penzi langu zuri. Penzi gani hilo Kimega? Pacha, hapa hakufika mtu yoyote, yaani hakufika mgeni yoyote. Hakufika Julieta wala hakufika Maimuna wala hakufika Amina. Yaani palikuwa patupu toka ulipotoka mpaka unarudi. Atakuwa amechanganya mafaili au huyu mwanamke anakusaliti. Atakuwa ameenda kwa bwana mwingine akajua amekuja kwako. Wewe Kimega, mimi nakujua wewe. Hebu nieleze ukweli kabla sijaamua kuchafukwa. Utakuwa umemtafuna shemeji yako, si ndio? Pacha, tuheshimiane pacha. Yaani unamaanisha mimi nimezima taa? Huyo Julieta wako anachanganya madawa huyo. Hebu mwambie akueleze vizuri kama anafanya mambo ya kimalaya malaya, asije kuchanganya mafaili. Hapa amekuja saa ngapi na penzi lako zuri amelipata wapi? Yaani wewe Kimega, simu ya Julieta ikiwaka, nikimtumia mameseji akinithibitishia kwamba ni kweli amekuja hapa na ameliwa, basi wewe ndiyo utakuwa umemla shemeji yako, na utaniambia kwa nini unataka mimi na wewe wote tufe pamoja.